Tetemeko la ngozi ama tetemaji. Njia ya kuambukizana pale. Njia ya kwanza pale ya kuambukizana hii chickenpox pale ni kugusana na mtu mwenye ameambukizwa ule ugonjwa wa chickenpox. Mtu already ako na huo ugonjwa, alafu yale maji maji yake mfano tunasema kama mnasalimiana, alafu mgusane ngozi kwa ngozi. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kuambukizana chickenpox. Unapata mtu ako na ugonjwa, maybe pia hujui kama ako na, alafu umegusana na yeye ngozi, alafu yale maji yake yamekugusa ngozi yako. Hiyo ndio njia moja ya kuambukiza. Kama tumeguswa tu, it's communicable disease, ni ugonjwa wa kuambukizana ngozi kwa ngozi. Ukigusana kama tu monkeypox, ukigusa mtu mwenye ako na monkeypox pia wewe unashikwa na huo ugonjwa. Hiyo ndio njia ya kwanza kuambukizwa chickenpox ama tetemaji.
Na wewe
Njia ya pili pale ni kuvuta hewa ya mtu mwenye ako na huo ugonjwa. Umekaa karibu na mtu mwenye ako na ugonjwa, maybe hujui, umehema ile hewa yenye amevuta, maybe amekohoa ama amepiga chafya pale, alafu umevuta ile hewa, ndio ushaambukizwa pia.
nikumbatiwe mimi, wanyesha mvua, oh, mvua.
Alafu tunaambiwa pale huenezwa sana kwa watoto wadogo kuanzia ile miaka watoto kuanzia 9 months hadi miaka 10 pale. Sasa pia kama hukushika ukiwa mtoto mdogo, nakumbuka last time nilisema tetemaji kama haikukushika ukiwa mtoto mdogo, chances are high ukiwa mtu mkubwa utashikwa, lakini ugonjwa sana sana huambukizwa watoto wadogo.
Wana uwezo nimjenge mamake nyumba.
Alafu tukiendelea pale anasema unaweza kuambukiza kuanzia siku ya kwanza na ya pili kabla vipele havijajitokeza kwa mwili. Kama mnakumbuka mliokuwa na mimi on Monday nilisema tetemaji ina reactingi na mwili, inaanza ndani, alafu the moment umetokezea ndo unajitoa na vile vipele. So unaweza kuwa uko na huo ugonjwa maybe umeshikwa leo lakini hauja react na mwili. So the moment una react na mwili, unatoka na mwili, wewe unatoka na vipele vipele vinye vyekundu vyekundu vinawashawasha sana. Kama ushashikwa na ugonjwa unajua vipele huwasha sana mpaka hata huwezi vaa nguo. Kama kwa mfano kuna joto jingi, unasikianga kuwasha hata huwezi vaa nguo. Heri ukupate place kuna baridi, at least utasurvive vizuri. Tuende pale kwa dalili na ishara kabla ya vipele, siku ya kwanza ama ya pili. Dalili ya kwanza inakuanga homa kali, unashikwa na homa yenye hata hujui imetoka wapi. Before vipele homa ndio ukushika, unaweza dhani uko na malaria lakini si malaria. Alafu ya pili pale udhaifu, uchovu mwili, unasikia umechoka, umeamka asubuhi hujafanya kazi yoyote lakini unasikia umechoka mbaya sana. Before vipele vitoke, homa kali, alafu misuli inachoka, mwili unasikia umechoka, umedhoofika sana. Alafu nyingine pale kukosa hamu ya kula, huna appetite, unasikia njaa lakini hukuli, yaani huna appetite ya kula, unaamka tu huli, unashinda siku nzima, wiki hauli. Kukosa appetite, hiyo ni sign moja ya kuwa uko na huo ugonjwa pale. Nyingine ni kukosa nini? Kukuwa na maumivu ya kichwa, unasikia kichwa kinauma, uko na fever, ni kama ni malaria lakini si malaria, kuumwa na kichwa pale ni dalili nyingine ya ishara ya chickenpox ama tetemaji. Alafu hatua ya mwisho pale ndo vipele vinatokezea, vipele ndo vinaanza kujitokeza kwa mwili. Ndo ulikuwa ndani, lakini the moment umeanza kureact na mwili ndo unatokezea vipele, ndo mwisho, by then ndo inaekeleanga mwisho mwisho, like unatoka ukiisha.
Hayapiti madakika simu sijampigia, yani siri kumpitisha sauti sikumsikia.
Naambiwanga vipele hutokea day 2 ama day 3 hapo, ikireact na mwili inatokeanga day 1 ama day 2 pale.
Ni mwenzenu chizi naugulia kama kupenda.